Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha jaat at-tamma, pindi itakapokuja hiyo siku, siku yenye balaa, siku nzito, yaumaidhi yatadhakkaru linsanu ma saa, siku hiyo ndipo mwanadamu atakumbuka yote aliyotenda katika mgongo wa ardhi. Waburrizat aljahimu liman yara, na jahannam itadhihirishwa wazi kabisa kwa kila mwenye kuona aone. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man tagha, ima yule aliyechupa mipaka, fa amma man tagha, aliyechupa mipaka, wa athara alhayatu dunya, na akaathiriwa na maisha ya dunia, fa innal jahima hiya almawa, siku hiyo jahannam ndiyo itakuwa mafikio yake. Allah tunusuru sisi pamoja na wenzetu na familia zetu. Siku hiyo jahannam ndio itakuwa ni makazi yake. Ni watu gani? Man tagha wa athara alhayata dunya, ni yule ambaye aliyevuka mipaka, aliyezama katika maasia, lakini maisha ya dunia yakamwathiri, akaisahau akhira yake. Mtu huyu au watu wenye sifa hizi watakuwa ni katika moto wa jahannam, wataishi ndani ya moto wa jahannam, yatakuwa ndio makazi yao na mafikio yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake walio wema.